Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Mpenzi mtizamaji na mfuatilizaji wa masomo ya Nahjul Ghanna Alislamia, tukiwa twakumbushana somo la Taarikhul Kauni, na leo tukisoma mlango wa kaifa intaqala al-insanu min asrin ila asrin, vipi aligura, vipi alinakilika mwanadamu kutoka zama ila asrin mpaka zama zingine. Mwanadamu alipita katika zama mbalimbali, alipita kwa njia gani? Alladhi nakalahu arba'atun, ambazo zilimnakilisha mwanadamu, njia ambazo zilimgurisha mwanadamu ni nne. Al-awwal, ya kwanza, al-aqlu, ni akili. Akili ni mojawapo ya kiliyopelekea binadamu kugura kutoka mahali mpaka mahali pengine. Li'annahu, kwa kuwa akili asasu kulli ma'rifatin, ni msingi wa kila ujuzi. Li'annahu, kwa sababu, kwa kuwa akili asasu kulli ma'rifatin, ni msingi wa kila maarifa, ujuzi. Akili ya mwanadamu ikienda ikijua jambo fulani, basi inakuwa ni sababu ya kulifuatilia mpaka kulipata. Kwa hivyo ndo ametoka kutoka mahali mpaka mahali pengine kwa sababu ya akili ilivyomtuma. Athani, sababu ya pili, anutqu, ni kutamka, pronunciation, ambayo ni sababu nyingine kuu ya kumgurisha mwanadamu kwenda mahali pengine. Kutamka kupitia lugha, kupitia matamshi. Basi bihi, kwani kwa huko kutamka, yahsulu tafahumu, hupatikana kufahamiana. Kadiri yafahamiana na mwenzake ndio yuafuatana naye ama yuamfuata, ndio yuagura hivyo. Athalithu, njia ya tatu, aliyadani, ni mikono miwili. Liannahu, kwa kuwa mwanadamu, bihima, kwa sababu ya mikono miwili ama kwa ajili ya mikono miwili, yuzawilu kulla shay'in, bihima, kwa hiyo mikono miwili, yuzawilu kulla shay'in, yuwazawiliana na kila kitu, yeni anapeana ama anatumia kupitia mikono yake kwa kila kitu. Zawala ina maana ya kuhawilisha, yani kuchukua kitu kupeleka mahali pengine ama kupeana kitu kupitia hiyo mikono, yuwapeana, yuwachukua, yuwaweka, ndio maana ya zawala. Arabiu, ya nne, i'tidalu khilqatihi, ni kulingana umbile lake. I'tidalu khilqatihi ni kulingana umbile lake. Lile umbile la mwanadamu pia limemsaidia kutoka mahali kwenda mahali pengine. Li'annahu, kwa kuwa mwanadamu, bihi, kwa umbile lake, yahsulu taisiru, yapatikana kufanya wepesi, kulli shay'in, kila kitu, hupatikana kufanya wepesi wa kila kitu kupitia umbile lake ama maumbile yake. Itidalu khilqa ni moderation of creation kizungu. Kana al-insanu, alikuwa mwanadamu, yastafidu min at-tajribati, akipata faida kutokana na majaribio. Atajriba ni experience kizungu. Kupitia experience yake, tajriba yake, alikuwa anapata faida mbalimbali. Walqiyasi, na akipata faida pia kwa kukisia. Kwa kukisia, jambo hili nikifanya hivi litakuwa hivi, basi akifanya likiwa Akawa yuwapata faida kwa njia ya kukisia. Walmusadafati, na kukumbana, kukumba ama kukumbana, ama ambao hii musadafati ni jamii, mufradi yake ni sudfa. Sasa sudfa ni kitu kusema kama zare, kilugha ya kimtaani zare ndo sudfa, ama bahati nasibu ndo sudfa. Sudfa ni kitu kitokee bila wewe kupanga wala kuagana na mtu. Basi alikuwa akifanya kitu mara kimekuwa. Hii pia ni njia moja iliyojaalia mwanadamu asonge mbele na apate faida. Walmukhatarati, na kukhatirisha. Kukhatirisha ni kufanya riski, kizungu anasema risk, ambao ni kufanya kitu cha hatari, ufanye jambo wewe la hatari, kama waliovumbua ndege, waliovumbua meli, majahazi. Ni kitu kuhatirisha, uchukue mabawa na vifaa ujirushe, kama utatua hutui. Lakini baadaye ndo ikazumbuliwa ndege, pakarekebishwa, pakatengea. Meli ni hivyo hivyo, mtu alihatirisha akaingia ndani ya boti, yuaenda juu yuaenda wapi, paka akajua kumbe huku ni mahali fulani. Kwa hizo njia za kuhatirisha ndio mwanadamu pia amepata faida, na tukaviona hivi tunavyoviona sasa. Walhadhi, na amepata faida kupitia hadhi. Hadhi ni fungu ambayo ni bahati, kizungu anasema luck. Pia kwa bahati ameweza mwanadamu kupata faida. Kwa aende mara aone kitu, bahati nzuri aone kitu kwa kubahatikiwa, mara tembee aone mto, basi amepata faida. Kule alipoenda akaona mto, akajua hapa kuna mto, kwa bahati ile mzuri watu wakaujua ule mto na wakafaidika. Ama wakaenda mahali wakaona watu wengine, wakajua ukienda mahali huku kuna watu wengine. Ni bahati hizo na ni hadhi. Hata balagha ma balagha, mpaka akafika alipofika. Kwa njia hizi za tajriba na qiyas na musadafati na mukhatara, akapata faida na akafika alipofika hivi sasa. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.